Naam, klabu ya soka ya Simba, Simba Sports Club inazidi kujiwekea rekodi zake mwenyewe katika kuhakikisha kwamba timu hiyo inasonga mbele, lakini pia inafanya yale mengi ambayo pengine klabu zingine zinashindwa kufanya kwa wakati huu kutokana na performance ya timu hiyo, lakini pia kutokana na mwenendo mzuri wa kiuongozi ambao Simba Sports Club umekuwa nao kwa muda mrefu sasa. Leo hii nipo hapo kukujuza kile ambacho Simba Sports Club wamekifanya na wametengeneza rekodi mpya kiukweli, na nikukumbushe tu kama bado hujaungana nasi, hakikisha unabonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na zile updates zote za kisoka na michezo mbalimbali ambayo yanajiri na sisi tunakuweka hapa kila siku. Kama tunavyofahamu kwamba leo hii ni ile siku ambayo inafahamika kama Simba Day. Simba Day ni siku ambayo Simba Sports Club wamekuwa wakionyesha usajili wao mpya wa wachezaji ambao wameufanya, lakini pia benchi la ufundi ambalo na kwa msimu ujao litakwenda kutumika kama sehemu ya benchi la ufundi la klabu hiyo. Lakini pia tunaenda kutazama performance ya timu kwa ujumla pamoja na jezi ambazo wamezitambulisha. Kwa hiyo leo hii ndiyo siku ya Simba Day, siku ambayo tunakwenda kutazama vitu vyote hivyo. Sasa kama unafahamu vyema siku hii bwana, imekuwa ni siku muhimu sana kwa mashabiki wa Simba, lakini pia wanamichezo kwa ujumla, na hii inaenda kupelekea ama kuonyesha taswira ya nini kinakwenda kutokea katika msimu mpya wa 2025 2026. Sasa good news kwa timu hii wana na mashabiki wa klabu hii ni kutokana na Simba Sports Club kuweka rekodi mpya ya kujaza uwanja siku moja kabla ya siku yenyewe ya mchezo huo. Simba Sports Club kufikia siku ya jana walikuwa tayari wamejaza full house, kwa maana uwanja mzima umejaa. Mauzo ya tiketi yamefanikiwa kwa 100% kwa sababu tiketi zote zimeisha, na leo hii tunategemea kuona uwanja ukiwa umefurikwa na mashabiki wengi sana baada ya tiketi hizo kuuzika kwa 100%. Hii imekuwa ni rekodi mpya kwa klabu za soka za Tanzania. Tunafahamu wakati mwingine uwanja unakuwa nyomi katika siku zile za Mwananchi na Simba Day, lakini inakuwa gambinde sana kufanya uwanja uwe full house na badala yake inakuwa inaishia tu kwa mashabiki 50,000, 45,000, imezidi sana 55,000, lakini kwa msimu huu Simba Sports Club tunaona wanafungua msimu katika namna nzuri sana, full house ndani ya siku kadhaa tangu tiketi zianze kuuzwa, lakini pia wameweza kukamilisha mauzo siku moja kabla ya siku yenyewe ya Simba Day. Hii inaonyesha kwamba viongozi pamoja na uongozi mzima wa Simba Sports Club umekuwa katika mstari mzuri, lakini pia umetengeneza programu nzuri ya uhamasishaji na kushawishi wapenzi na mashabiki wa Simba kujitokeza kwa wingi, lakini pia hata mashabiki wenyewe tunaona inaonyesha wako na imani na klabu yao na timu yao, lakini pia wako tayari kujitoa katika kuhakikisha kwamba wanaisupport timu yao, na ndio maana tunaona mafanikio yamekuwa ni makubwa sana, kujaza uwanja kabla ya siku yenyewe ya mchezo. Hii ni rekodi mpya, ni rekodi ambayo pengine inatakiwa hata klabu zingine ziweze kujaribu kuifikia, kwa sababu hii inaonyesha ni kwa kiasi gani washabiki wa timu hiyo wapo na ile hamasa na timu yao, lakini pia wanaiamini. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Tafadhali tuandikie kwenye comment section, usisahau kusubscribe.